Dr. Christina Mzava atafuatiwa na Mheshimiwa Hamis Mwagao Tabasamu. Mheshimiwa Husna Sekiboko ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi kuchangia hoja iliyoko mezani kwako kutokana na kigezo ambacho kinawekwa na vyombo vyetu vya ulinzi inapofika swala la kuajiri vijana wetu. Mheshimiwa Spika, huu ni ubaguzi kwa sababu nchi yetu ya Tanzania tumejenga shule nyingi sana za kata. Vijana wengi wanasoma wanahitimu form 4. Vijana wengi wanasoma wanahitimu kidato cha 6. Vijana wengine wanakwenda moja kwa moja mpaka chuo kikuu. Lakini inapofika swala la kuwaajiri katika vyombo vyetu vya ulinzi, kigezo cha kuhudhuria mafunzo ya JKT inakuwa ni kigezo kimojawapo. Hii inawanyima fursa na haki vijana ambao hawakupata fursa ya kwenda JKT. Mheshimiwa Spika, ikumbukwe kwamba vijana wanaomaliza kidato cha 6 ni wachache sana ambao wanapata fursa ya kuhudhuria hiyo JKT kwa kipindi cha miezi mitatu, lakini vijana wengi hawapati hiyo fursa. Inapokuja swala la ajira, kigezo kimojawapo inakuwa ni lazima wao wamepitia JKT. Hiki ni kitendo ambacho kinawanyima fursa watoto wetu, kinawanyima fursa wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, sio hivyo tu, hata kigezo cha kuwa lazima wawe na kitambulisho cha.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Spika, ninaomba sana kitambulisho cha NIDA.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Mzava, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa. Muda umeisha, naona kengele imeshagonga hapa.
Mheshimiwa
Kwa hiyo muda wako umekwisha na taarifa inabidi isije.
Ndio. Yes.
Asante sana. Mheshimiwa Hamis Mwagao Tabasamu atafuatiwa na Mheshimiwa Husna Sekiboko. Mheshimiwa Agnes Matthew Marwa ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Ni kwamba upendeleo unaofanyika wa dhahiri kwa ajili ya watu wanaochaguliwa, wanafunzi wanaochaguliwa, vijana wetu kwenda JKT, sisi tunaomba serikali irudishe mfumo uliokuwepo zamani. Hakuna njia nyingine yoyote ambayo itakoweza kulifanya hili jambo liwe sawa. Leo vijana wetu kule katika mawilaya, katika majimbo, wabunge sisi tunakuwa wahanga, simu zinakuwa nyingi. Kwa nini mtoto wangu hakuchaguliwa? Sasa hili jambo linatesa wazazi.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa wabunge, unajua kila mbunge kapewa dakika 2. Kwa hivyo ukitoa taarifa haya, Mheshimiwa Sanga.
Ninaungana na Mheshimiwa Tabasamu. Mfumo wa zamani wa serikali ulikuwa kama ajira ziko 1000, ajira 200 zinaenda wanatoka JKT, ajira 400 zinatoka katika kundi maalum. Zilikuwa zimeenda zimegawanywa kwa mfumo huo ili kuweka inclusive kwenye upatikanaji wa ajira za serikali. Kwa hiyo hiki anachokizungumza Tabasamu, mfumo wa zamani wa serikali ulikuwa unafanya kazi vizuri zaidi kuliko mfumo huu.
Mheshimiwa Tabasamu, naipokea taarifa hiyo.
Amenilia muda wangu, taarifa siipokei. Mheshimiwa Spika, dakika umenipa dakika moja, dakika mbili. Ni kwamba tunao wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha sita, wanafunzi wamemaliza kidato cha nne, wamekaa pale wanasubiri kwenda makambini. Tunachoiomba serikali itenge bajeti kubwa, turudishe mfumo wa zamani kupeleka vijana wote waliomaliza kidato cha sita waende JKT.
Haya, asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Husna Sekiboko atafuatiwa na Mheshimiwa Agnes Matthew Marwa. Mheshimiwa Shangazi ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, naona mambo mawili katika hoja hii. Jambo la kwanza ni haki ya kila kijana wa Tanzania kuajiriwa. Lakini jambo la pili ni namna na taratibu zinazotumika na vyombo vingine vya usalama ukiacha jeshi katika kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Spika, katika nchi ambayo bado hatujawa na uwezo wa kuwapeleka vijana wote kwenye Jeshi la Kujenga Taifa, tunatenda dhambi kuwabagua na kuajiri wengine kwa kutumia kigezo cha kupita kwenye Jeshi la Kujenga Taifa, kwa sababu wapo vijana wengi wanatamani kuingia Jeshi la Kujenga Taifa lakini hawakuwahi kupata hiyo fursa ya kupita. Kwa ukisema aajiriwe aliyepita JKT, Maana yake kwanza alikosa nafasi ya kuingia JKT, lakini pili unamnyima tena nafasi ya kuajiriwa. Hii ni dhambi Mheshimiwa Spika, bunge lako lisikubali kupita kwenye dhambi ya namna hii. Jambo la pili Mheshimiwa Spika, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ukiondoa jeshi la wananchi au majeshi, kwa mfano polisi. Polisi ni diplomatic unit. Wao wanapashwa kwenda kufanya masuala ya upelelezi, masuala ya kidiplomasia, masuala ya kupeleleza uhalifu wa nchi. Unapopeleka wanajeshi waliofundishwa kupiga, kuua na kufanya vitu vya namna hiyo kwenye taasisi ambazo kazi yake pase sio hizo za mauaji na vitu vya namna hiyo, Mheshimiwa Spika, ndio sababu tunapata malalamiko mengi ya wananchi wanateswa wakati wa upelelezi, wananchi wanafanyiwa mambo mabaya huko kwenye vikosi vingine kama maeneo ya TANAPA na kadhalika, kwa sababu kuna sehemu tumekosea, tumepeleka wanajeshi piwa kwenye taasisi ambazo hazihitaji utaalamu wa kijeshi. Mheshimiwa Spika, nashukuru, naunga mkono hoja.
Kidogo hapo mwisho naona nimepata changamoto na mchango wako. Umesema maeneo wanayochukua wanajeshi watu wana
Mheshimiwa Spika, tunapeleka vijana waliopita JKT TAKUKURU, tunapeleka vijana waliopita JKT polisi, ili ajiriwe polisi, kigezo mojawapo ndio iko apite JKT. Tunapeleka magereza na maeneo mengine mengi. Lakini Mheshimiwa Spika, mafunzo ambayo kijana wa JKT anapewa ni ya kupigana na mtutu, ni ya kupigana na adui. Shughuli anazokwenda kuzifanya polisi sio pasee za kupigana. Matokeo yake tunakuta malalamiko.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Spika, yapo malalamiko maeneo mengi wakati wanahojiwa, wakati wanafanyiwa upelelezi, wananchi wamepigwa, wameteswa, wamefanyiwa interrogation kiasi ambacho hata wengine wamepoteza na maisha.
Sawa. Sasa kwenye hii sehemu ya mwisho kwa muktadha wa mchango wetu hapa, lakini ili taarifa zetu rasmi za bunge zikae sawa, itakuwa si sawa kwamba kwa kuwa hawa wamepitia haya mafunzo ndio maana kuna hizo changamoto. Changamoto zile nafikiri ni binafsi, yule anayefanya anakuwa na changamoto zake, na ndio maana na wao wanaendelea kufanya marekebisho mbalimbali linapotokea changamoto kama hiyo. Kwa hiyo sichukuliwe kwamba hawa wanaochukuliwa ndio wenye changamoto, kwa sababu kule jeshini wamo wabunge humo hatujaona wakileta changamoto ambao wamepitia huko JKT. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, hiyo sehemu ya mchango ya hawa na zile changamoto tutaiondoa ili taarifa zetu rasmi za bunge zikae sawa, lakini pia nimetoa hayo maelezo ya ziada kwamba wale wanaofanya hizo changamoto kwenye hayo majeshi yetu ama kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ni changamoto binafsi kuliko kuwa za kundi ambalo limepitia JKT. Mheshimiwa Agnes Mathew.